Nimeona ishu ya gesi kwenye mitandao ya kijamii. Ishu ya gesi bana inazidi kutamba sana.
Yeah.
Labda Mnazaleti, kwa sababu mtu akisikia neno Mnazaleti anahusisha siku labda kwenye mambo ya kiroho umeiva sana. Tuambie nini maoni yako kwa Pastor Tony?
Kwenye engo gani? Issue ya kujaza gesi.
Yeah. Eko zote ishu ya kujaza gesi, the way anavyojibu na nini.
Kwanza kujaza gesi ni uongo. Ni uongo moja kwa moja direct, kujaza gesi ni uongo. To me naamini masuala ya miujiza kutoka kwa Mungu yaliisha kwenda kwa manabii wale ambao wameandikwa kwenye vitabu. Mimi nadhani Mungu alimalizana na masuala ya miujiza kwa manabii wale ambao wameandikwa kwenye vitabu vya dini ambao tunawafahamu hapo kwenye Biblia na kwenye Korani pia. Nadhani pale Mungu ndo alimaliza miujiza yake kwa kina Yesu na manabii wengine wengi wakina Musa walipiga bahari kakatika. Lakini hawa manabii ambao tuko nao kwa makijuisi pale, manabii ambao tunakula nao chipsi, tunachat nao WhatsApp, wanaweka bando kama sisi, nadhani stori zao nyingi zinakuwa ni za uongo uongo. Kwa hiyo swala la gesi lile ni la uongo moja kwa moja, na kama mtumishi atabisha na kuniona mimi ninayesema ni uongo nakosea, miujiza ina tabia ya kujirudia. Sijui unanielewa? Miujiza ina tabia ya kujirudia. Tubebe mitungi ya gesi twende nayo pale, kwa sababu lile jambo lilitokea wakiwa hawa, yeye na mwenzake, limefanyika swala la gesi wakiwa Mtubee. Sasa sisi tunataka tupate ushuhuda, tubebe mitungi yetu, hata mmoja tu mtungi wetu twende nao pale, mheshimiwa mtumishi atujazie tuone kama itajaza. Kwa nini asije akasema miujiza ijirudie? Miujiza ina tabia ya kujirudia. Kama Mungu alikuepusha usizalilike kwa mkeo, hawezi kushindwa kukuokoa kwenye jamii ambayo inakubishia. Tena watu ni wengi kuliko mkeo mtu mmoja. Kwa Mungu anaweza kumuokoa tena kama yuko tayari, twende na mitungi pale. Kama hayuko tayari, basi asibishebishe sana, aache kuongelea mambo mengine, maisha yaendelee. Mimi naamini ni mchungaji mzuri. Kabla ya swala la gesi, watu wengi walikuwa na imani naye. Swala la gesi limekuja kuleta mjadala na alivyojibu ndo kama akauchochea moto. Kwa hiyo naomba tu mchungaji akubali kwamba ile katoo ilipigwa pale na shemeji ilikuwa katoo ambayo haijanyooka, watu wameshtukia mchongo. Kwa hiyo kama watu wameshtukia mchongo, akaushe, maisha yaendelee. Kujibu hivi anatuchanganya. Watu tutazidi kuoji.
Okay, wengi wanatamani kumuona Suma Mnazaleti katika ubora mwingine zaidi, kwenye amapiano zaidi, kwenye mikuno fulani, miguno na nini.
Yeah.
Labda una nini cha kuambia mashabiki zako ambao wanakufuatilia hapa, kwa sababu najua wewe ni mkongwe sana.
Nilipopumzika miaka 6 last year, baada ya kupumzika miaka 6 last year nilirudi na project, nadhani project ya kwanza, ya pili nadhani nilifanya na Chino, ilikuwa ni ya mapiano na yule South Africa Jackie, ile hapa ni wapi.
Okay. Yeah.
Nilifanya mapiano, sio type yangu ya music, lakini nilifanya kwa sababu Chino ndo aina yake ya muziki, so tukaachia hapa ni wapi, lakini hatukurudi tena kwenye mapiano, tukafanya muziki mwingine na Lord Music, Lala na nini. So itakapobidi kufanya mapiano nitafanya, lakini right now naenda kuachia singeli. Kuna project za singeli kama tatu ndani. Nataka niachie pia. Lengo la kuachia singeli ni nini? Ni kwa sababu mimi ni mtu wa kubadilika always. Nimefanya hivyo kuanzia nilipokuwa na rap ngumu, nikaja nikaimba chukua time, tuko wangapi, asante, kwenye biti za Bongo Flava. Nikaja nikarudi kwenye hip hop na Roma tena Mnazaleti Mkatoliki. Kwa hiyo ni mtu ambaye na switch switch. Sijawahi kukaaga kwenye engo moja. Kwa hiyo naachia singeli ili watu wa bang pia, baadaye tutarudi kwenye hip hop zetu, maisha yataendelea. Yeah.
Mnazaleti.
Niambie baba.
Baba, mimi nadhani kwa leo imetosha, kwa sababu najua una haraka sana, lakini naamini kesho inabidi tuchape tena kwa sababu tuna mengi sana ya kuzungumza.
Mimi ninachoweza kukisema, lakini kuna watu wamenioji, wameniambia kwamba umeamua mkubwa kuwa chawa wa Lava Lava. Nimeona hizo comment. Kuna watu wamenipigia simu, kuna watu wamenitumia message baada ya kuongea kwamba Lava Lava ni msanii mzuri. Nataka niwaambie wale wote ambao mmenipigia simu, kunitumia message na mlo comment kwamba mkubwa nimeamua kuwa chawa wa Lava Lava. Mimi sijawa chawa wa Lava Lava. Nimeamua kusema ukweli kwamba Lava Lava mziki anaujua. Pale alipokuwa alikuwa anafunikwa tu na watu wenye nyota kali na mipango mingine. Yaani naamini sasa hivi anaenda kushine. Tusubiri EP tuone. Mimi mwenyewe niko na hamu hivi. Natamani siku ya EP ni aliko, lakini nitaalikwa tu kwa sababu hakuna namna. Nishaamua kuwa msemaji wa Bite Gang.
Oh, Mnazaleti.
Mimi natokelezea.
Ehe.
Baba.
Arsenali.
Anakujua.
Wewe ni modo pia mpaka.
Asanari anakujua.